Katika maisha yangu siku moja nilitamani nifunge ndoa na binti au mwanamke niliyempenda katika moyo wangu. Lakini ghafla changamoto zimekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Na hii ni kwa sababu ya matokeo ya mila na desturi za jamii iliyonilea. Na hakika kwangu hili ni janga kubwa, tena ni mtihani usiokuwa na majibu. Nahitaji darubini mfano wa nuru inayoangaza safari ya maisha yangu.
Mke wangu, unaonaje mazingira?
Wangu pametulia, pako vizuri
Najua kutafuta.
sana. Unajua kutafuta ni pazuri.
Wow.
Sema mume wangu, ninajisikia uchovu, natamani nioge nipumzike, si unajua shughuli za.
Na hata mimi nataka nitoke niangalie angalie mazingira, lakini pia ninyoshe na miguu.
Sawa mume wangu, lakini si unajua tuko ugenini.
Wala sijali.
Kuwa makini.
Kumbe unanijuaje?
Kuwa makini.
Unajua sisi ni wanaume na maisha ni yale yale tu. Nakupenda sana hii kama mke wangu.
Napenda pia.
Asante. Priska. Mkimaliza tuendelee. Maliza ulete vinywaji vingine.
Haina shida.
Kwa kawaida tu hivi.
Kuna boss tena hapa hivi.
Usiseme hivyo bwana.
Ushaanza mambo yako.
Eh, amna. Naongea shughuli yangu.
Hata mimi mwenyewe napenda sana utani.
Naongea vibaya.
Ah.
Naona noga shughuli yangu.
Wewe anapenda mambo hayo. Hey.
Uliondoka uniacha nalia na machozi.
Hela. Afadhali umekuja.
Mambo,
Au poa.
naweza nikakaa tukae pamoja.
Weka, kaa kwanza, kaa kwanza.
Salia we.
Nikwambie.
Ah, niambie.
Nijibu basi na wewe, mbona unazunguka? Ah.
Niambie.
Leo na hamu na nyama.
Nyama tu.
Nina hamu na nyama.
Sasa sikiliza kwanza. Hapa ko. Niletee kwanza.
Nimekaa batili. Wewe naye kila siku haina shida.
Niletee kwanza.
Hebu subiri kwanza sasa. Huyo rafiki yako si ndo rafiki yako? Ina maana hata salamu hamna.
Ah.
Jamani, nimefika kwanza hapa kiu koo kwanza.
Mtu achambe kwa kwanza mwagilie moyo kidogo.
Mwingine anafuata.
Sasa ndo zinafuata. Kuza koo.
Konga nyoyo.
Akimaliza kuza koo ndo mtapewa hizo salamu.
Salia wewe.
Blaza vipi?
Bwana safi vipi?
Safi kabisa.
Wacha.
Na wewe. Niangalie sana.
Umependeza. Maana uko na mgeni.
Ndio hivyo tena.
Mji unakuwa. Mji una watu.
Wewe hebu acha maneno mengi bwana.
Niambie sasa.
Watu kanikaa hivi.
Tunanenepa umejishindilia tu kama kifuu Bia hizi.
Sasa kuendesha nini? Bia. Kaa hivyo hivyo.
Kuna mwanamke ana kitambi.
Ah, wewe kaa hivyo hivyo. Mwenzio mimi nina hamu kweli na nyama bwana. Mbona kuna kupotezea lakini?
Nataka nyama.
Ah.
Tena sasa nikwambie leo ni hatari.
Hatari.
Kumefurika, kumejaza watu ni ile nini.
Okay.
Tena magari yanatangaza barabarani kama nyama ni zote.
Usinipe vibe sasa hivi. Usinipe vibe sasa hivi.
Ndio nakwambia hivi. Hata mimi hapa nikiungaunga naweza nikaenda.
Ungaunga tena.
Sijui maisha yenyewe.
Una hela au ni nini?
Sema sasa nini?
Eh.
Wewe huwezi kwenda hivi hivi, lazima uwe na mtoto pembeni. Watu wamependeza.
Wewe tena.
Mimi
Unapenda wewe. Uache. Ah.
Salha, unajua hapa duniani sisi hatukuja kupata shida. Hapa sisi tumekuja kula raha.
Aha. Raha.
Tumekuja kula mema ya nchi.
Salia, sijui naweza nikawapisha.
Hapana. Ah, tunaongea tu mawili matatu. Haina shida, haina shida.
Basi akimaliza pia utamuongeza kidogo.
Haina shida.
Basi tufanye maisha, lakini Sichoki kusema. Natamani kwenda, muda nao umeisha. Unajua tena pale mwisho saa 12 watu wa hawaingii. Kula starehe. Na pale panapendeza, kuna kila kitu leo. Watoto wako pale. Sema tu mimi kwa sababu sina mke ndio maana siwezi kufika sehemu kama. Ndio.
Poa.
Kanio.
Uoe. Uache kwa tatizo tu watu. Sio kila siku. Wengine kila siku kuna huko. Mrefu mama, fupi, mnene, mwembamba, sijui mweusi, yaani rangi zote unazo.
Alafu sasa
Mimi nilijua. Wewe. Sisi tuna watu. Sio, umenielewa? Sisi ndo wenyewe.
yaani na watu wenu kule.
Yaani si popote pale. Yaani mimi popote pale mimi naingia. Iwe saa 8, iwe si saa 6, si saa ngapi. Mimi muda wote naingia pale. Nafahamika sisi mjini huko.
Ona kama tunawaboa wenzetu hapa.
Brother, wala sijali.
Basi mimi sikuwezi. Nyie watu wakubwa.
Na uniwezi kweli, unaniwezaje kwanza?
Wajukuu.
Mpaka vitukuu.
Shamtu.
Ni sisi tunavimba.
Kama wewe unaweza ukaenda ndugu yangu ni wewe, wengine sisi hatujiwezi.
Tunaenda. Sio kwamba na tunaenda. Sio, umenielewa hapo? Ne.
Mimi sijalewa. Hata hiyo bia nyingine ya huyu mimi itaongezwa. Niko pale.
Ah, wewe ushaanza.
Nini sasa?
Uongeze nini?
Si
Wewe nenda, hiyo bila ongeza wewe nipe mimi.
niende wapi? Niko kaunta hapo.
Nachukua, subiri kwanza bwana. Nachukua mimi hiyo bia yako. Sawa.
Sasa umepewa wewe.
Sasa unaondoka? Wewe huyu anapenda pombe. Hey, wewe. Achana na huyu bwana.
Unajua mimi nilichokipenda ni jamaa fulani mcheshi, na unajua katika maisha sasa hivi ikiwa mtu anajichanganya unafurahi tu.
Mimi nampenda kwa kweli kwa sababu yuko peace, yani hana mambo mengi yani.
Salia, kuna kitu nataka nikuulize.
Yeah.
Katika mazungumzo yenu nimesikia kuna eneo mmelitaja, na mimi pia ni mdau wa vitu kama hivyo.
Pochi.
Unamaanisha nini?
Wewe shemeji wewe wapi? Mwambie pochi imenona hujajua.
Mwambie.
Milungula ipo.
Unamaanisha pesa?
Nauliza enda kibabu.
Priska bwana, eti tayari ameshaniita shemeji. Sijui amewaza nini.
Sha.
Sasa mimi pesa kwangu ni kama kichaka na mwizi.
Oh. Nimependa hiyo.
Kote kauza shamba la bibi yake huko. Kapata hela kuja kutunulia sisi bia.
Ndio hivyo.
Priska na maneno. Sasa unaweza ukanielekeza ile eneo liko wapi?
Mwisho wa lami unafahamu?
Mwisho wa lami. Nadhani ukitoka kituo kikubwa cha mabasi, kituo kinachofuata ni mwisho wa lami.
Panda basi hapo. Unashuka Mwanachifu. Ukishafika
Mwanachifu si ni huo ni mji?
Yeah.
Mji wa Mwanachifu.
Ndio.
Niambia pale kuna baa maarufu sana.
Yaani haupati tabu. Yaani ukishafika hapo tu.
So basi pale ninapokumbuka kuna baa moja na jina kama linaanza na U.
Utulivu shemeji.
Utulivu. Yes.
Ila kule.
Utulivu baa.
Utulivu baa tena kumetulia, ila kama una 5,000 yako ule chips huko. Yaani kule unaenda na nyekundu nyekundu na dola dola.
Priska na mtoto
Nasema nimpeleke mimi mama la mama. Mama la viwanja.
Priska na mtoto kashaniita mimi shemeji. Sijui anawaza nini.
P. Staki.
Kwa sababu eneo kama siwezi kwenda peke yangu, lazima niwe na mtu pembeni, mtoto mzuri kama wewe. Basi mimi nadhani nipatie namba yako ya simu, alafu tuone swala tunalifanyaje.
Unakubali?
Wasema mke wewe umeoa kabisa.
Naye.
Nini?
Mtu akivaa pete tu basi ongea na
Ah. Hiyo ni nini?
vile bosheni.
Bosheni eh? Kaa hivyo hivyo. Mpaka uje upigwe, utakuja ujue kama bosheni au ni nini.
Alafu mawazo yangu yalikuwa mbali, sijui kama anazungumzia kuhusu pete.
Pete.
Ah.
Hizi pete hizi zamani zilikuwa sheria, sasa hivi pambo.
Ufike huko anza kupigwa mingumi huko. Ah, mimi pambo Tanzania.
Ila kweli shoga yangu Salia.
Wewe.
Sio mimi pete.
Haya.
Wewe mbona umevaa pete umeolewa?
Ongea kama chips za chombeza.
Sasa Priska, naweza kupata namba yako ya simu?
Namba.
Andika, andika pia.
0 6. Mke wangu, bila shaka umepata pumziko la kutosha.
Abeba kabisa, nimepumzika vizuri kweli.
Wow. Sasa kule nilikoenda nimefanikisha kile ambacho kilikuwa kimenipeleka.
Jambo gani?
Nimepata mandhari nzuri ambayo inatufaa kwa starehe siku ya leo.
Ni pazuri?
Sana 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 sana. Kwanza kuna chipsi, kuna nyama choma, kuna kila kitu kizuri.
Sawa, kama wewe upapenda, mi pia nitapapenda.
Asante sana. Na hata usafiri pia upo wa uhakika wa kutupeleka na kuturudisha.
Sawa, hamna shida.
Kwa tusipoteze muda.
Sawa, mimi nilikuwa natoka bafuni mara moja.
Okay.
Cruzzie perfect.
Vipi?
Salama. Inaonekana nyewe ni wageni maeneo haya.
Ni wageni lakini tulikuwa tuko kwenye mambo yetu. So tumekuja sasa hivi tunashangaa magari hamna.
Kuna hichi kijiji ifikapo saa 12 hakuna gari kuingia, hakuna gari kutoka. Na ninashangaa mpaka saizi nyie mpo maeneo haya. Labda niwaulize swali, mmejiandikisha sehemu yoyote?
Lakini umeelewa nilichokuambia? Sisi tulikuwa tumekuja tuna mambo yetu. Kwa hiyo baada ya kumaliza mambo yetu tumekuja na magari vizuri tu, lakini sasa hivi tunarudi tunashangaa kweupe hapa.
Na mwenyeji wenu?
Unamaanisha nini kuniuliza hivyo?
Naonea huruma sana. Kama ningekuwa na uwezo wa kuwasaidia ningewasaidia. Mgeni yoyote anapoingia kwenye kijiji hichi anatakiwa ajiandikishe, atambulike na wakuu wa mji. Na ndio maana kama ulipita huko nyuma, kuna kibango kimeandikwa kwamba saa 12 hakuna gari kuingia, hakuna gari kutoka. Maisha yenu yatakuwa hatarini sana kwenye huu mji. Ili uweze kuweza kumudu maisha ya hapa, kwanza uandikishwe, utambulike, alafu uwe na kinga. Poleni sana.
Hao ndo wacha wenyewe hao eh. Mimi simuelewi.
Bora tutafute tu sehemu tupumzike, hatuna namna.
Sasa tupumzike mtaa, unafikiri tutaelekea wapi? Wewe unafikiri tutafanyaje sasa?
Mbora, unakubali kwamba mimi baba yako?
Naam baba.
Na nilikwambia nataka uwe kwenye himaya yangu, wewe ulikataa. Mbole mwanangu.
Naam baba.
Umekuja, na katika kuja kwako hapa, huu ndio mji wangu na huu ndio mji wako wewe mwanangu. Na sasa hivi wewe ushakuwa mkubwa, na nimekuita hapa. Unaona tulipo hapa, tupo wawili, wewe na mimi. Kuna jambo langu nataka nikwambie, kuna majukumu nataka nikukabidhi. Kwanza nataka nikurithishe uchifu. Jambo la pili, umri uliokuwa nao ni wa kuoa.
Baba.
Naam.
Nimekusikiliza kwa makini sana na nafurahi kwa sababu natambua uwepo wa elimu nilionayo, lakini sikuwa nimetarajia kabisa kama unaweza kuzungumza maneno kama hayo. Nimeelewa, naijua dunia kwa sasa, naijua vizuri sana. Katika swala lako siko tayari kuwa mshirikina, sihitaji katika swala la ushirikina katika maisha yangu.
Nisikilize mwanangu, mimi ndio baba yako, sawa? Mimi ndio baba yako. Huu mji huu na hakuna wa kumrithisha, ni wewe mtoto wa kiume.
Hapana baba, tambua mimi na elimu, nilijua kabisa kwa sababu wewe ni mkubwa katika mji huu, basi utakuwa ni mzazi wa tofauti. Watu wataiga mifano kutoka kwako.
Kwa hiyo ni mali iliyokuwepo hapa na hiki cheo nilichokuwa nacho mimi, nani wa kumpa?
Lakini baba, haya ni mambo ya zamani, yashapitwa na wakati.
Sasa sikiliza nikwambie, hutaki usitaki, utarithishwa.
Baba, mimi sitaki bana.
Yaani hawa watoto wa sasa hivi, yaani kashachukua tayari kwamba mambo ya Ulaya kuleta hapa, huyu kuna jambo litampata. Mimi ndio chifu wa mji huu, mimi ndio babake, alafu anakuwa mtu kwamba mtu anielewi ni kwa nini eh? Kashinde mwanangu.
Abe.
Nimekuita hapa kwenye mti huu hapa na tumesimama hapa watu wawili. Kuna jambo langu nataka nikwambie. Wewe umekuwa mbora sana kwangu Na hakuna msichana nilomuona mzuri katika himaya yangu ni wewe. Nimekuchagua wewe kuwa mchumba wa mwanangu kwa ajili ya familia yangu.
Mimi
ni wewe.
Lakini mimi ni mtu wa kawaida tu. Nitawezaje kuwa na mwanao?
Hata kama ukiwa mtu wa kawaida, hata mwanangu ni mtu wa kawaida tu. Yupo. Na inastahiki kabisa kuwa na mwanangu wewe. Na mume wako nitamwachia hiki cheo changu. Nataka hii himaya yangu hii uiongoze wewe pamoja na mwanangu. Umenielewa?
Ndio.
Na kama umenielewa, nashukuru mimi. Nakuomba ufanye safari.
Asante.
Haya.
Sitaki mazoea na wewe. Taarifa zako nimezipata. Unatangaza kote kwa nataka, nimekwambia nataka kuoa wewe. Ni kweli?
Lakini sio mimi niliamua hivi. Ni babako.
Baba yangu?
Ndiyo.
Ina maana baba yangu aamue mimi ni kuoe wewe?
Ndiyo.
Kwani unadhani baba yangu yeye ndo nani?
Yeye ni kiongozi hapa. Hivyo mimi siwezi nikakataa amri yake.
Ala, unataka kuolewa na mimi kwa sababu tu baba yangu ni kiongozi? Pumbavu kabisa wewe. Sasa nakuambia hivi, sitaki mazoea na wewe na sikupendi. Sasa endelea kunifuatilia. Yaani ni wewe Kashinje, Kashinje. Ni wewe mtu anaitwa Kashinje. Ala, na kama unataka kuishi kwenye ukoo wetu, kaolewa na baba yangu ambaye mnaongea naye kila siku. Wewe.
Na haya yote yanayofanyika mimi najua.
Baba, yote haya unayajua?
Nayajua sana.
Baba, tazama hali ya mke wangu.
Sawa, namuona mke wako. Unakubali kwanza kuwa himaya yangu? Utakubali kuwa mlisi wangu?
Nakubali.
Umekubali? Urudi ulikotoka.
Aika, uko sawa?
Niko sawa. Kwani kuna nini?
Fumbo la maisha ya mwanadamu ni taswira na mwangaza uliojificha katika ulimwengu.